Well, my beautiful people, tuko na top 10 mastaa wasanii waliopendeza sana kwenye hii reception ya JP2025.
Na mnajua aloshika namba 1 nani? Basi sikilizeni, angalieni hii video mpaka mwisho, mumjue huyu aloshika namba 1 kwenye kubaruza kushinda wote.
And well guys, this is so hard. Yani kila mtu alikuwa akapendeza kumshinda mwenzie. Wote yani they all looked good, hatari sana.
Kwa hiyo
Hapa najua kuna fans wengine watalaumu kwa nini watu wao celebrity wao hawajaona hapa, lakini I just wanna tell you wote bwana walipendeza sana sana. Yani walijua kubaruza, hakuna ambaye hajapendeza. Nyinyi wenyewe mashahidi, hakuna. Cheki watu wanavyoongea hapo with the black and the gold imeshine kabisa. Everyone alikuwa kapendeza. Amina Ali, nimependa sana dress yake. Okay, without wasting time, let's get right into the video.
okay,
Okay, number 10 tuko nayo Posh Queen. Posh Queen amependeza sana. Na mimi hii list nimeipick pia kutokana na comment za watu walivyokuwa na comment.
Posh
Queen pia alitajwa kuwa amependeza sana na ndio maana nimemweka kwenye hii list. Lakini nyinyi wenyewe si mnaona alivyobaruza.
Black
With gold imekaa mahala pake, kaua sana bila ya upendeleo, alijua kubaruza. Okay, let's go to the next one. We have number 9 hapa. Huyu mwanadada bwana Jacinta. Embu just look at that dress, eh? Hii ni top 10 ya dresses, sio tu walopendeza usoni, ni ya magauni pia. Cheki gauni ilivyokuwa very unique. Nimependa hivyo vidude vinaning'inia kama vibeads vinaning'inia hapo kwenye dress yake. Black iko mahala pake, gold iko mahala pake, dress inajua imewaka. So guys, outfit yake ni 10 over 10 minus nothing, kajua kupendeza. Okay, move on to number 8. Huyu mwanadada bwana, hebu muoneni kwanza. Hii ni dress namba 2. Dress number 1 ilikuwa ni hii hapa, lakini mimi hii haijanibamba kivile kama ilivyonibamba hii aloivaa ya pili. Si mnaiona iko very very much unique, huwezi kufananisha na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni nzuri, lakini hii iko unique. Yani sijui, yani imemtoa fulani hivi. Mimi nimeipenda sana hii, ndio maana nimeiweka number 8. Na sio ile ya kwanza. Ama nyinyi mnasemaje jamani? Hii ameua sana, kuanzia makeup, details za kwenye kifua zimepangwa zikapangika vizuri sana. The hairstyle hiyo ilikuja juu kama kofia, yani huyu dada kakaa very unique na hii dress yake. Okay, to move on kwa number 7. Okay, number 7 tuna hii hapa dress. Wow, so beautiful. Iko very very creative. Simeona katikati hapo pako wazi. Mwenyewe mdada ni mzuri. The hairstyle iko very very amazing, iko very unique. Hii dress pia bwana imeingia kwenye top 10. Si mnaona wenyewe ilivyotendewa haki. Hizo beads zake za gold zimejaa hapo. Sijui ni velvet kitambaa hiki, lakini alipendeza. Okay, number 6 is Nandy. This is Nandy. Alivaa nguo ya purple mwanzo. Then baadaye akabadilisha akavaa hii. Lakini subiri niwekeni ya purple moyoni kidogo hapa. Hii ya purple bwana ni nzuri na alipendeza sana sana. Lakini bwana sio kama hii nyeusi. Kama unanielewa basi utakuwa unanielewa. Hii nyeusi bwana ilikuwa very very nice, imemtoa sana. Ile ya purple sijaielewa vizuri, lakini alipendeza, sio kama hakupendeza, alipendeza na dress yake ilikuwa nzuri, lakini sio ya kutisha. Hii lakini kidogo alipendeza sana sana sana. Okay, number 5 we have,
Well, tuko na Lavish na taji kumweka Lavish kwenye hii top 10 ya mastaa waliopendeza sana.
alivaa dress almost tatu ama nne, lakini this one, this is the best of them all.
Na
Sio tu best katika watu wengine, na yeye pia alipendeza sana, alijua kubaruza, yani ina shine, iko very goldy, makeup, hairstyle, Accessories zake zote ziko on point. Alijua kubaruza, yani alibaruza kabaruza tena. Si mnaona wenyewe mkia wake wa chini ulivyokaa nguva, yani sijui hata imekaaje kaaje hivi, lakini mimi nimependa sana. Okay, moving forward to number 4 we have, tuko na Malaika Cute. Check hiyo, check dress hiyo. Check ilivyokuwa very dramatic. Angalia huko nyuma, nimependa hiyo nyuma hapo. Imekuwa so dramatic. The hairstyle iko on point. Alivyopangilia chini, yani alijua kubaruza kabaruza tena. Number 3 we have one and only Zailisa. Katika waliobaruza the top 10 na yeye yupo kabaruza sana. Sio yani nguo yake haitishi kivile, lakini alibaruza na yeye. Si mnaona eh? Nguo imejaa beads, yani hii mtu they take their time kumake hii video kwa sababu chini mpaka juu imejaa beads tupu. Okay, number 2 ni huyu hapa lovely lady mzuri kabisa mwenyewe.
Niwe.
Ningeachaje kumweka? Hebu mwangalieni huyu dada kwanza. The first look of this girl, huwezi sema kama yeye ni mtizi, yani ni cha kwanza utasema huyu ni Mnigeria. Cha pili, angalia hiyo dress yake ilivyokaa hatari. The hairstyle, the makeup, everything about her.
Yani
Mpaka wa Nigeria wenyewe wamesema huyu dada apewe ulinzi mkali sana kwa sababu ameua, amebaruza. Nguo yake haina miburuzo, haina nini, lakini inaeleweka na alipendeza sana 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 kuanzia juu mpaka chini. Okay guys, let's move on to number 1. Jamani, samanini sana, najua wafuatiliaji wa hii channel yangu nawapenda sana, lakini mtu asikatae kama Zuchu hatakiwi kuwa number 1. Msipinge hichi kitu jamani. Wengine wote pingeni wote, lakini Zuchu hapana. Aliua akaua tena. Kwenye kupendeza yupo, kwenye kuweka drama yupo, yani dress yake iko very unique, hatari na nusu. Yani naweza nikasema Zuchu ka trend sana kwenye hii dress yake na watu wamemsifia sana sana sana. Sio mimi tu nilosema Zuchu kapendeza. Pitia kwenye post, pitia kwenye video zangu niloweka, utaona comment nyingi sana zipo kwa Zuchu. Zuchu alibaruza akabaruza tena. Yani sijui nisemeje, lakini my girl, umejua kuua, umeua tena. Hata mimi sijategemea kama Zuchu bwana ndo angekuja kuua hii game. Nikajua kina Zailisa, kina Lulu Diva huko, lakini nope, Zuchu kaja kawaangusha wote, ameshika number 1 kwenye kupendeza. Ama nyinyi mnasemaje? Lakini Zuchu, mimi hata sihitaji mtu alalamike kuhusu Zuchu. Mtanambia hapo chini nani hakustahiki kuwa kwenye number 10 mpaka number 2, nani alitakiwa awe wapi, lakini si Zuchu jamani. Mwacheni, mpeni maua yake. Okay, kwa kufanya addition, nani huyu Nicole naye bwana alibaruza sana na outfit yake, alijua kubaruza, iko very unique sana. Mnaona hapo chini kama kingoma fulani hivi. Alijua kubaruza na yeye.
my beautiful.
Beautiful people, mastaa waliobaruza jamani jana walikuwa ni wengi wengi sana. Eti jana juzi. Mastaa ni wengi sana waliobaruza. Kila mmoja alikuwa anamshinda mwenzake. Si mnaona wenyewe magauni yalivyokuwa hatari na nusu. Kwa hiyo guys, kama umeona sijamweka mtu hapa ambaye ulitarajia, jua alipendeza sana, lakini hawa kidogo wamewapita, lakini jua wote walipendeza hatari. Thank you so much. Usisahau kusubscribe, like and comment for more amazing videos.